Mapokezi ya Mbagala Zakhem yapoje? Maana show ni kubwa sana, watu wamekupokea kwa ukubwa mkubwa.
Mbagala Zakhem kwa kweli, kwanza kitu cha kwanza ni appreciate sana na wakubali, siwapingi, kwa sababu vibe ambayo mnaonyesha sikutegemea, yani jikuta kama niko nyumbani kusini.
Na pia unaahidi nini wanasimba kuelekea tarehe 19 pale uwanja wa Taifa?
Vibe zaidi ya hii. Kitawaka sana zaidi ya hii.
Misso Misondo, tuambie kwa mara ya kwanza kipindi wakati unatoka nyumbani kwenu unakuja Dar es Salaam, pengine mpaka huku walipokuwa wakikufuata, kitu gani haswa ambacho kilikuingia katika akilini wako na kuona pengine labda mziki unalipa?
Kitu cha kwanza fan base imekuwa kubwa, wateja wamekuwa wengi, na maana hata gharama zile za mtu kunichukua nazo zinakuwa juu kwa sababu wanaonihitaji ni wengi, lakini pia nafanya kazi kwenye endorsement kubwa kubwa kama hivi, na maana event ya leo ya Simba nini, ina maana ni vitu ambavyo kwamba vinanipush sana.
Kwa namna ambavyo Simba walikufuata na kukuapproach kwa ajili ya performance hii ya leo, pengine labda ulikitarajia hiki wakati unakuja mjini?
Sikukitarajia, yani ni kitu ambacho kwanza sikutegemea, na yani ni kitu ambacho naona kama ndoto, yani bado hakijakaa akilini mwangu kama ni kitu ambacho kiko live.
Mwitikio kwa namna ambavyo mashabiki wamekuita na mashabiki wameitika kweli kweli hapa Zakhem, pengine unaliongeleaje?
Swala ambalo naliongelea, kitu cha kwanza najipa pongezi, naona kabisa jitihada zangu zinaonyesha kile kitu ambacho nakipambania, lakini pia nawashukuru sana mashabiki nao wamejitoa, wamefanya kama ni mtu ambao ananifahamu siku zote ambao tunafanya show hapa. Ndio wakati first one naingia kwenye uwanja.
Na pia ushindani umekuwa ni mkubwa sana kwa ma DJ ukiwa unalinganisha na ma DJ tofauti tofauti hapa Tanzania kama DJ RB. Kwa wewe huoni kama ni changamoto kubwa sana kulinganisha na ma DJ ambao wameshakuwa mature?
Unajua mziki, kitu cha kwanza mziki kushindanisha ni jambo la kawaida, kwa sababu hichi kitu si kutoka kwa raia ambao wanasikiza mziki wetu, na ndio kitu ambacho mtu kinakupa challenge. Na ndio yani mtu unakuwa na nguvu ya kukaa kwamba nifanye kitu gani ili niwe na improve kile kitu ambacho ninacho. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini pia hao wote ni unajua si madije kitu kimoja, tupo kitu kimoja na wote tupo section moja kwa ajili ya kuwapa burudani wa Tanzania na Afrika kwa jumla.
Misso,
Yeah.
Kwa mara
DJ ni kazi yako. Popote ambapo utapewa kazi ya kufanya, kuna uwezekano wewe kufanya kazi kwa sababu ndio ugali wako wa kila siku. Ikitokea Yanga wamekupa kazi, uko willing kwenda kufanya kazi ambayo Yanga atakuwa amekupa?
Kazi nafanya kwa sababu najua mashabiki nao wa Simba, wa Yanga, kote kote, na watu wanatamani wapate burudani yangu. Kwa hiyo mimi nafanya kazi kokote kule yani.
Hauna timu, hauna upande mmoja kati ya hauna upande.
Kikubwa kwenye biashara sina timu. Kupitia biashara sina timu.
Lakini uasilia timu yako ni ipi?
Hiyo tuache.
Vipi mpunga ambao umepata kwa Simba uko vipi?
Unaridhisha sana. Nashukuru sana na nashukuru pia Simba kwa jumla.
Okay, na pia CEO wa EFM Majizo alipokuchukua ilikuwaje mpaka akakuona wewe akakuchukua akakutumia mpaka nauli ukaenda mpaka makao makuu ya EFM, ilikuwaje?
Hilo swala litachukua muda kulielezea, alafu sasa naye muda unaenda. Kwa hiyo kwa leo naomba leo tuishie hapo. Dakika ambazo tulikuwa tumeziandaa kwa ajili ya issue nadhani zishapita tayari. Kwa hiyo
Una kipi cha kuongea na mashabiki wako kuelekea tarehe 19?
kitu cha kwanza nawashukuru, lakini pia tujiandae kupata vibe kama hilo ni zaidi. Najua hapo watu hawajalizika, ila watalizika zaidi kwa sababu nipo kwa ajili yao.
Miongoni mwa video ambazo zilitrend na zilionekana vizuri ni ile video ambayo ulikuwa na Rayvanny.
Tena pale kabadilishe nguo.
Pengine unaizungumziaje nayo?
Ile video unajua ile video na kitu cha tofauti sana.
Wewe Misondo.